Bibie, mabinti wa siku hizi wengi pasua vichwa. Mabinti wa siku hizi hawaolewi au wakiolewa ndoa zao siku mbili siku tatu zimekufa, na unaona kabisa mtaani wanaume wanalalamika sana. Labda wewe una nini cha kuwashauri mabinti wenzako ili watulie katika ndoa zao?
Okay. Kikubwa ni kwamba tuzidi kumtafuta tu Mungu, kwa sababu tukiwa tuna uhusiano mzuri na Mungu, Mungu atatusaidia katika kila kitu. Lakini pia kinachotuponza mabinti wengi ni kwamba ukisoma kwenye Biblia, Biblia inamtambua mwanaume kama kichwa cha familia. Na a lot of women sisi waga tunatamani kuchukua zile nafasi zao wanaume. Na siku zote mwanaume anapenda kupewa nafasi yake. Kwa hiyo pindi unapochukua nafasi yake, hamna mwanaume ambaye atakuelewa. Lakini kama kila mwanamke akatambua kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, na mimi tutakuwa tuna ndoa ambazo zenye furaha, zenye amani na ambazo zitadumu, kwa sababu kama baba ni kichwa cha familia na mbingu zinamtambua baba kama kichwa cha familia, maanake kuna baraka ambazo zitapitia kwa baba ili ziingie kwenye familia. Kwa hiyo kama hatutatambua kwamba baba ni kichwa cha familia, kuna baraka ambazo Mungu anataka kuziachilia kwetu zitashindwa kuingia kwa sababu tumeshindwa kuheshimu nafasi ya baba katika familia. Ndio maana.